Wana sura tu za kawaida wanaolewa. Wanaojivunia uzuri wengi unashangaa waolewi, wanachezewa tu. Kwa nini? Usijivunie sura na maumbile ulio nao, jivunie tabia njema na kumpendeza Mungu. Mwanaume, usijivunie six pack na kifua ulicho nacho, jivunie kumpendeza Mungu, kwa sababu huo mwili unaotengeneza ukisha kufa utaoza mavumbini, wadudu watautafuna huo mwili. Mwili sio wa kujivunia, jivunie Mungu. Mwili sio wa kujivunia kwa sababu utaoza, lakini jivunie Yesu Kristo kuwa ndani ya moyo wako. Jivunie Yesu Kristo kuwa ndani ya moyo wako. Mwili unapita mwanadamu, maumbile na shepu unazojivunia havitakusaidia, lakini ukiwa na Yesu ndani ya kilindi chako cha moyo, kuna amani tele, kuna uzima, kuna furaha na ujasiri katika watu ambao wanamwamini Yesu na kumpokea. Ee mwanadamu, usiufanye moyo wako kuwa mgumu. Inazungumza na wanaume na wanawake. Yesu ndio njia ya kweli na uzima. Yeye ndiye mwokozi wa kweli. Maji na mafuta havitakusaidia, lakini Yesu atakusaidia. Atakayekuokoa na kukufanya kuwa huru ni Yesu Kristo. Huyu ni mhubiri katika viwanja hivi. Yeye mwenye kubadilisha tabia chafu zikawa tabia njema. Yeye mwenye kubadilisha dharau zikawa heshima. Yeye mwenye kubadilisha watu waliolaniwa wakawa wenye kubarikiwa. Yeye awezaye kubomoa na kukatakata minyororo ya dhambi. Huyu Yesu ni mhubiri. Huyu Yesu anayegeuza watu, aliyenigeuza na mimi nikawa hivi. Huyu Yesu ni mwema sana. Huyu Yesu ni mzuri ajabu sana. Huyu Yesu anapendeza mno. Huyu Yesu ni mwamba kamili wa uzima ninayemhubiri wakati na muda huu. Unayenisikia, mpokee Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yako. Unayenisikia, mpokee Yesu awe ni Bwana Mwokozi wa maisha yako. Toba thabiti ni kugeuka na kuacha maovu unayoyafanya. Inazungumza na mtu aliyemwamini Yesu lakini bado
Anaendelea kutenda maovu.
inazungumza na mtu aliyemwamini Yesu lakini bado ni mwanamke na anaendelea kuvaa suruali. Inazungumza na wanawake wanaovaa vimini. Geukeni, huyu Yesu atawahukumu mkiendelea kuvaa vimini. Huyu Mungu atawahukumu mkiendelea kuvaa nguo za kubana maumbile na kuwatamanisha wanaume. Huyu Yesu ninayemhubiri anakutaka ugeuke na umwamini. Mpokee leo upate wokovu wa kweli. Pokee leo akutengeneze. Pokee leo akugeuze. Pokee leo akubadilishe. Ninamtangaza Yesu hapa, sitangazi dini. Ninamtangaza Yesu hapa, sitangazi dini wala sitangazi wanasiasa. Ninamtangaza mwanaume wa wanaume, jina pekee la wokovu. Hakuna yeyote ambaye anaweza akasema ndio na Yesu akasema hapana, la kwake likatimia. Atakalolisema Yesu ndilo litakalotimia. Yeye ni Mungu aliyeumba ulimwengu huu na akamuumba kila mtu. Yeye ni Mungu aliyemwaga damu yake msalabani kwa mateso apate kuokoa wanadamu na dhambi zao. Huyu Yesu anasamehe na anageuza. Usijione kwamba umetenda dhambi nyingi. Damu yake mara moja tu inaweza kufuta dhambi zako zote na ukawa safi. Dhambi zote ambazo umefanya, damu yake huyu Yesu mara moja tu inaweza ikakufuta nawe ukawa safi. Ikiwa unateswa na ushoga, geuka leo, njoo kwa Yesu akugeuze. Yesu aliyetugeuza sisi anaweza kukugeuza wewe na kukufanya kiumbe kipya. Yesu anayeweza kugeuza wewe unayejivunia dini. Labda hujui, lakini nataka nikwambie hivi, mbinguni hakuna majina ya madini. Mbinguni hakuna jina la Katoliki wala jina la Pentekoste. Mbinguni wapo watakatifu wanaingia wenye uelekevu, wanaolifuata neno la Mungu, wanaofuata sheria na kanuni za Mungu, wanaomtii Mungu na kumheshimu yeye. Mbinguni hatuingii kwa dini, wala hutasema mchungaji wangu ni mtu fulani, wala hutasema mimi naongozwa na papa. Mbinguni wanaingia watakatifu waliompendeza Mungu kwa matendo yao na ibada, waliomwelekea Yesu kwa mawazo masafi yenye uelekevu, wanaofanya mapenzi ya Mungu. Mbinguni wanaingia watu wanaosoma neno la Mungu na kuliishi. Mbinguni wanaingia watakatifu wasio na tabia chafu. Mbinguni wanaingia watu ambao wana mawazo safi, wanavaa kwa kujiheshimu na kumtukuza Mungu. Ee mwanadamu, usiufanye moyo wako kuwa mgumu. Pendeze huyu Yesu ninayemhubiri.
Pokea huyu Yesu ninayemhubiri, yamfanye matendo yako yampendeze Mungu. Ni heri uwe na ushuhuda wa matendo masafi ili Mungu apate kukufurahia. Biblia inasema hivi, hata baba na mama watakaponiacha, lakini Bwana atanikaribisha kwake. Ni kwamba mama yako anaweza kukuacha, rafiki yako na mke wako wanaweza kukuacha, lakini Yesu atakukaribisha ikiwa utamwamini.
We dada we.
Uzima wa milele na kuingia mbinguni ni katika Yesu Kristo, wala si mwingineyo.
Kwanza unipe niondoke.
Ni kwamba Yesu anakupenda, Yesu anakuita, Yesu ana haja na wewe mtu wa Mungu. Yesu anakuita unayenisikia. Yesu ana haja na wewe unayenisikia. Anakuita, mwamini leo uokolewe. Mwamini Yesu upate wokovu wa kweli. Mungu akubariki. Nimeyasema mengi, nimeyasema mengi katika viwanja hivi, lakini ninaamini kwamba umesikia na umepokea. Mungu mwenyewe na aifunue neema yake kwako. Roho Mtakatifu na abaki akikufundisha. Nimeyasema mengi, asante kwa kunisikiliza na Mungu akubariki.